Tunasema wote wazazi waliozaa watoto, kila mmoja kwa mtoto wake, kila mmoja pale alipokaa aende akakemee watoto wanayofanya mambo kama hayo. Ni kitu cha ajabu. Sababu ni kitu gani? Kama wao wana shida, waieleze serikali. Kuna balozi, mwenyekiti, kuna madiwani. Kwa nini wao wanakatisha? Mkuu wa wilaya yupo, mkuu wa mkoa yupo, wakurugenzi wapo, wende wakasema shida zao. Na watu wameanza kukimbia, wengine wako msituni sasa hivi kwa kukimbia hiyo tarehe 9. Je, hiyo imekuwa Tanzania kweli? Watanzania kweli tulale msituni kuikimbia nchi yetu? Lakini nini? Watoto wetu tuanze kukimbiana wao kwa wao. Hili jambo tunaomba kama sisi machifu lisijitokeze, lisijitokeze.
Tuliupata uhuru kwa kuto kumwaga damu. Sasa haya mambo yanayojitokeza sasa hivi kwa karne hii, kwa kweli hatupendezewi. Tunaomba sana sana yasije yakajitokeza, na hili la Disemba 9 hili sisi huwa tunaomba na tunasikika, kwa hiyo hatutaki kabisa litokee.
Tunatoa wosia, hayo mambo mnaofanya vijana wenzangu sio. Tutamke nini mnataka, serikali itawasikiliza. Naomba kama wazee wenu wanaongea kwamba hili hapana, mjue kwamba wanajua kwamba mnakoenda ni kubaya. Ni wasihi tena kwamba mnakoenda ni kubaya. Tunaomba hiyo kazi yenu mliosema sio tarehe 9 hiyo ife.
Tunakemea kabisa kabisa kwamba hili swala sirudie. Machifu tuko hapa tunaomba amani. Tunaomba amani sana sana. Na machifu wote waliko hapa mkono wanalia machozi kwamba hili janga limetokea wapi. Toka tumezaliwa hatujawahi kuona mambo kama haya.
Sisi wazee tunawakemea vijana wetu ambao tumewazaa, maana hawa watoto tumewazaa sisi wenyewe walioingia barabarani. Waliingia barabarani kwa kutumwa na nani? Nchi hii tunahitaji amani, tunahitaji mshikamano.
Tumeshuhudia baadhi ya vijana wengi, wengine unakuta kabisa wanakiri wao wenyewe kwa midomo yao kwamba mimi nilikuwa nimeelewa, mimi nilivuta, mimi nilikunywa. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna makatazo kupitia wazazi, pengine machifu ambao watawaambia wazazi, wataonya kwamba watoto wao wasishawishike kwa ajili ya kutumia hivyo vileo na kuweza kufanya hayo ambayo imekatazwa au aina fulani ya uhalifu.